Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinu
Usipojua nguvu za Mungu kwamba zinaweza kukulinda, wala hutaona umuhimu wa kuzitaka hizo nguvu. Na ndio maana wengi wanaomba mahitaji, hawaombi nguvu za Mungu ndani yao. Nguvu za Mungu zinapokulinda, kuna wakati zinageuka zinakuwa kama radi. Wachawi wanajiuliza, hiki ninachosema ni sawa sio sawa? Mpaka huko nyuma utakapoona Roho Mtakatifu anamtia mtu mwingine nguvu na anashughulika na utu wake wa ndani, mwingine anadondoka chini, wewe isikuhangaishe.
Huyo huyo kwanza Jina la Yesu litukuzwe. Wangapi wanajielewa?
Kwa hiyo sasa ngoja ni sema asante Bwana kwa kusikia maombi yangu. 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 Wewe umesikia kuomba kwangu jioni ya leo. Asante Bwana kwa kuyasikia maombi yangu na kuyajibu maombi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kipengele tunachoenda nacho ni umuhimu wa kukaa na aliye mkuu ndani yako na kufanya ukuu wake kudhihirika. Muhimu wa kukaa na Mungu aliye hai na kufanya ukuu wa Mungu kudhihirika. Ukuu wa Mungu unapodhihirika ndani yako unasababisha vitu gani? Kipengele kingine ni kuokolewa kutoka katika mabaya na kuwekwa huru. Kuokolewa kutoka katika mabaya na kuwekwa huru. Najua umeokoka na unampenda Yesu, lakini usije ukafikiri shetani anawawinda tena wale walioko kwake. Wale walioko kwake hana shida nao kwa sababu ni wa kwake. Anatengeneza mabaya kwa wewe ambaye hauko kwake. Lakini Mungu anapodhihirisha ukuu wake ndani yako, kinachotokea ni kuokolewa kutoka katika mabaya yote na kuwekwa huru. Kuna maeneo adui anaweza katamani kukufungia, kuhakikisha hauko salama kabisa kwenye maisha yako. Lakini ukuu wa Mungu unapodhihirika ndani yako, unawekwa huru mbali na utumwa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 27. Biblia inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 27. Narudia tena. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa na shwari kuu. Wale watu wakaamka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa soma Marko, ni habari hizo hizo lakini zimeelezwa kwa namna nyingine tena. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Anasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika haya maandiko utagundua moja ya kitu kikubwa sana. Ukisoma katika haya maandiko ni wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake, amemaliza kuhubiri mahali, anataka kwenda ng'ambo, anataka kupita baharini aende katika nchi ya Wagerasi kwenye ile eneo. Na wakati yuko kwenye mazingira hayo, Biblia inasema hivi. Nitamaliza sio muda mrefu ili tuombe alafu tuweze kwenda. Amen, amen. Biblia inasema hivi. Akawaambia wanafunzi wake, twende tuvuke, nao wakamfuata. Wakaingia chomboni. Wakiwa katika safari, Yesu akalala. Akiwa amelala, Biblia inasema kukatokea na shida. Wakati Yesu yuko ndani ya hicho chombo na wanafunzi wake wako humo humo, kukatokea na shida. Kukawa, ukisoma kwenye Mathayo anasema kukawa na msukosuko mkuu baharini, msukosuko mkuu, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Kwenye Mathayo anasema kulikuwa na mawimbi. Wale waliopita baharini wanajua habari ya mawimbi. Hata mimi nilikuwaga nayasikia tu. Lakini siku moja wakati naenda Zanzibar nilipanda sijui ni boti sijui ni meli. Unaona kwa mbali maji yakiwa yanacheza namna hiyo. Sasa kukichafuka kule baharini, mawimbi huwa yanasimama kama mlima, yanakuja yanaenda hivi. Sasa anasema kukatokea na msukosuko, chombo kikafunikizwa na maji. Maana yake kwenye Mathayo anasema yale mawimbi yaliyokuwa yanakuja yalikuwa yanakipiga chombo, alafu maji yanakifunika. Walipoona hawawezi kutatua ile changamoto, na Yesu yumo humo humo, wanapata misukosuko na Yesu yumo. Biblia inasema wakamwamsha, wakamwambia. Kwenye Mathayo anasema wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Angalia sauti wanaosema tuokoe, tunaangamia. Lakini Bwana alikuwemo mle mle, amelala usingizi. Wakamwambia tuokoe, tunaangamia. Sasa Bwana alipoamka, Biblia inasema hivi, akaondoka akazikemea pepo na bahari. Yaani ile pepo maana yake ule upepo wa baharini, akakemea na bahari. Alafu Biblia inasema hivi, ghafla kila kitu kikafanya nini? Kikatulia, kukawa na shwari kuu. Kukawa na shwari kuu. Nani aliyesababisha hiyo shwari kuu? Alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni?
Alikuwa mbali, alikuweko pale pale, lakini kuwepo kwake kulinyamazisha swali kuu. Ni mpaka alipoamshwa, ni mpaka alipodhihirisha ukuu wake, ni mpaka alipoonyesha mamlaka yake. Unaweza ukawa na Yesu unatembea naye, lakini usipomruhusu kuonyesha mamlaka yake, hiyo swali kuu hautaiona kwenye maisha yako. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukitaka kuiona swali kuu, lazima ujifunze huyo unayekaa naye ni mkuu. Na hao hawakujua. Wao walijua Yesu anaponya magonjwa kwa sababu wamemuona akiponya, akikemea mapepo. Ukisoma kwenye Luka utaona alikuwa ametoka kukemea pepo. Aliletewa watu wenye pepo na wenye kupooza, wakawa wametoka kukemea. Na baadaye akawaruhusu wanafunzi wake akasema nendeni, akauaga mkutano akaenda kuomba. Wakati wanafunzi wake wanatembea, akatokea baadaye akaingia kwenye kile chombo. Na alipoingia, Biblia inasema wakati wanaendelea kusafiri akalala usingizi. Na alipolala usingizi kukatokea na msukosuko huo huo mkubwa sana. Amen, amen. Mpaka walipomwamsha. Kwenye Marko anasema walimwambia, Bwana, wewe si kitu, mwalimu, wewe si kitu kwetu kwamba tunaangamia. Kwamba wewe ni shida yoyote kwamba tunaangamia, tumetingwa. Tuko na wewe humu kwenye boti tunaangamia. Alipoamka akawatizama, alafu akasema bado hamna imani. Unaelewa maana yake? Yaani bado hamniamini kwamba niko hapa. Mlipaswa tu kuniambia kwamba mwalimu, kuna jambo limetokea, tusaidie. Bado hamniamini kwamba mimi ninaweza nikafanya haya. Maana yake wangeweza kumwamsha kabla hawajafika mbali. Wamejitahidi nguvu zao na uzoefu wao, wameshindwa. Ndipo anamwambia mwalimu, kwako si kitu kwamba tunaangamia. Haleluya. Na alipoamka akawashangaa juu ya imani yao. Na sehemu nyingine anasema imani yenu mmeiweka wapi? Amen, amen. Anasema imani yenu mmefanya nini? Mmeiweka. Kwenye Mathayo anasema enyi wenye imani haba. Kwenye Marko anazungumza kitu cha ajabu pale. Akawaambia mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Lakini kwenye Luka anasema imani yenu umeiweka wapi? Haleluya. Maana yake inawezekana imani yao waliiweka kwenye uzoefu, kwa sababu wale watu walikuwa wamezoea kuvua, ni wataalamu wa ile bahari, kwa waliweka kwenye experience yao. Lakini Yesu alitaka waweke imani yao kwake. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kitu gani unajifunza hapa? Unajifunza hivi, Yesu anapodhihirisha ukuu wake kwenye maisha yako, hata kama kuna misukosuko mikubwa unayokutana nayo, yeye anasababisha shwari kuu. Haleluya. Yeye anaitwa mtuliza mawimbi. Amen, amen. Hayo mawimbi yanaweza yakawa yananyenyuka kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye hali yako ya kiroho, kwenye maisha yako ya kifamilia. Hayo mawimbi na huo upepo mkali, hayo majaribu na hayo mapito, huyu uliye naye, yeye anaitwa mtuliza mawimbi. Anapodhihirisha ukuu wake, mawimbi yanatulia kimya. Haleluya. Anasababishaga shwari kuu mahali ambapo usingetarajia kama shwari kuu ingetokea. Hasa nikuulize swali, kama wasingemwamsha nini kingetokea? Wangeangamia, wasingeangamia? Tatizo lingekuwa kwa Yesu, tatizo kwao. Kwa nini kwao? Kwa sababu hawajui mamlaka alionayo Yesu. Ndio maana hata walipomwamsha bado hawakuwa na uhakika kama Yesu anaweza akafanya hivyo. Unasema mwalimu, unajuaje? Angalia aliponyamazisha mawimbi. Yamkini wao walikuwa wanamwamsha wasaidiane kuchota maji kutoka kwenye boti. Wamwambia huyu mbona anatutegea? Mwalimu, wewe ni kama sisi tunaangamia. Wanamwamsha, labda wanamkabidhi na chombo kwamba nawe shika tutoe. Hao hawajui kwamba yeye aliyeko ndani ndiye aliyeyumba na hiyo bahari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu?
Kwa kuna mawimbi kwenye maisha yako, unahitaji kumruhusu Kristo adhihirike. Akishadhihirisha ukuu wake, yeye ni mtuliza mawimbi. Amen, amen. Anaweza akakuokoa usiangamie. Ndio maana hawa ndugu walisema tuokoe. Maana yake yeye anaweza kukuokoa kutoka kwenye uharibifu wowote ambao umekusudiwa kwenye maisha yako. Anaweza kukuokoa usiangamie. Amen, amen. Anaweza kukuokoa usifanye nini? Usiangamie. Kwa wanafunzi hili jambo lilikuwa ni baya sana, lilikuwa ni la kuondoa uhai wao, lakini kwa kuwa walikuwa na Yesu ndani ya boti, wewe jiulize, kama wangemwacha ng'ambo wakaenda peke yao, nini kingetokea? Wangemwamsha nani ndani ya boti? Angeamshwa nani? Wangeanza kusema ningejua, tungejua, tungembeba Yesu, labda angetusaidia. Lakini ingekuwa wamechelewa. Ndio maana unakuta watu wengi tunawashauri, usipende tu kuombewa, mbebe Yesu, kwa sababu unaweza ukafika katikati ya bahari, alafu huko hakuna mtumishi, hakuna mtu wa kukuombea, hakuna wa kukusaidia, lakini Yesu yupo. Haleluya. Hakuna mtu wa kukutia moyo, lakini Yesu yupo. Na anapodhihirisha ukuu wake, yale ambayo watu walitegemea yangekuua, yangekuangamiza, yeye anakuokoa kutoka kwenye huo uharibifu. Okay, soma kifungu cha mwisho alafu tuombe. Soma Danieli, kitabu cha Danieli. Andika ile sura ya 3 mstari wa 16 na wa 21. Au wewe kwa kuwa unaenda kusoma, andika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Wewe andika hivyo, wa kwanza mpaka wa 30. Alafu andika pia kitabu cha Danieli sura ya 6. Amen. Danieli sura ya 6. Utaandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 28. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa ngapi? Lakini mimi nakusomea mstari wa 10 na nitaruka nitakusomea mistari michache. Amen. Hata Danieli mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hakuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katikati ya tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda vikuletwa mbele yake, na usingizi wote ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala zala lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale wote waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakawavunja, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel, maana ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Haleluya! Napenda sana hapa. Hizi ni habari za Danieli, unisikilize. Naweka na Biblia hivi kukutia moyo kwamba mwalimu anamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hizi habari tunazosoma ni habari za Mungu alivyodhihirika kipindi cha Daniel. Sio habari za Daniel, habari za Mungu alivyodhihirisha ukuu wake kipindi cha Daniel. Haleluya. Narudia tena, ni habari za Mungu alivyodhihirisha ukuu wake kipindi cha Daniel. Kwa tunaposoma hapa hatumuoni Danieli, ila tunamuona Mungu ndani ya Danieli. Haleluya. Habari za Mungu alivyodhihirisha ukuu wake kipindi cha Daniel. Danieli ni miongoni mwa watoto wa Yuda waliochukuliwa kipindi cha umateka wakapeleka katika Babeli. Biblia inasema wakiwa kule Babeli walianza kuishi kule Babeli utumwani. Lakini Danieli kwa sababu ya Mungu wake alipata nafasi. Ndio maana huwa nawaambia watu, hakuna mtu ambaye ana Mungu wa kweli anayedhihirika ndani yake atakayekosa fursa. Narudia, haijalishi ni wapi, hata ukitoka hapa ukaenda Zambia, hata ukitoka hapa ukaenda Malawi, kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yako, atakapoanza kudhihirisha ukuu wake mahali popote katika dunia hii, bado utakuwa na nafasi ya kuishi. Haleluya. Danieli ameenda ni ugenini, lakini alipewa nafasi ya kuwa miongoni mwa wakuu katika ule ufalme. Na Biblia inasema kwa sababu ya utendaji wake bora, mfalme, kasome hiyo sura ya 6 mwanzoni, utaona mfalme alimfanya kuwa mkubwa kuliko watu wote. Ufalme wote ukatiwa mikononi mwake, akawa mtu mkubwa. Na hili ndio lilileta kesi kubwa. Mungu anapokuinua anainua maadui wengi, maadui wengi wanainuka. Unanielewa vizuri? Hamjanielewa bado. Si hapa unaomba Mungu akuinue, unaomba Mungu akufanikishe. Kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili watainuka pia maadui wengi sana. Kwa hiyo Mungu alimuinua Daniel, na alipomuinua Daniel wale wote wakawa wanamuonea wivu, mawaziri wanamuonea wivu. Sisi ni wazawa wa nchi hii, imekuwaje mtu ambaye sio mzawa wa nchi hii anakuwa mkuu juu ya ufalme wote? Wakatunga hila namna ya kumwangamiza Daniel. Mitego yote waliofanya hawakufanikiwa. Wanamtegeshea wamkamate kwenye rushwa, hakuna.
Wamtegeshee labda wanawake, watamkuta hayupo. Tega mitego yote wanayoweza, walishindwa. Sasa wakajua Danieli ni mwaminifu kwa Mungu wake. Tukitaka tumkamate lazima tumtege kwa huyo huyo Mungu wake. Haleluya. Watategaje kwa Mungu wake? Wakasema tuianzishe sheria na tutagushi mpaka sahihi kwamba na Danieli naye alisaini. Tumekubaliana katika mwezi mzima mtu awaye yote asiombe kwa Mungu mwingine isipokuwa aombe kwa mfalme. Yaani mfalme ndiye awe Mungu kwa mwezi mzima. Na wanajua kwamba kwa hili Danieli hawezi kukubaliana nalo. Sasa kwa kuwa hatakubaliana nalo, hili ndio litakalokuwa kitanzi kwenye maisha ya Danieli. Unisikilize mtu wa Mungu. Wanapanga mipango hiyo, Mungu anawaona tu. Danieli hajui, mtumishi wa Mungu hajui. Anatoka kwenye shughuli zake, anarudi siku moja ofisini, anakuta kuna tangazo jipya. Alafu na yale maandiko yameshatiwa na sahihi na yamegongwa muhuri na mfalme. Na ikishagongwa muhuri na mfalme, hiyo ni sheria ya Wamedi, haibadiliki. Haleluya. Kilichosainiwa ndicho kitakavyokuwa. Biblia inasema baada ya kuwa ameona yale maandiko yameshatiwa sahihi, yeye hakuanza kulalamika, hakuanza kutafuta watu watakaomtetea, kwa sababu alijua mtetezi wake sio mwanadamu, bali mtetezi wake ni Mungu aliye hai. Akaacha, akatoka hapo. Huoni akibishana na mtu, japokuwa alikuwa ni kipenzi cha mfalme, kipenzi cha rais, lakini hakwenda kwa president, hakwenda kwa king, hakwenda kwa mfalme. Badala yake anaenda kwa mfalme wa wafalme. Haleluya. Biblia inasema akaenda chumbani kwake, akafungua madirisha, alafu akataka madirisha hayo yaelekee Yerusalemu. Alafu akapiga magoti, akafanya dua mara tatu kama alivyokuwa anafanya hapo awali. Maana yake ilikuwa ni desturi yake. Akafanya maombi, akaingia kwenye maombi. Biblia inasema hakuomba kwamba Mungu niokoe, Mungu nisaidie. Badala yake Biblia inasema akapiga dua kushukuru, anamwambia Bwana asante. Haiwezekani, haya mambo ni mazito. Yaani wewe wamekuwekea sahihi, alafu unaenda kupiga magoti unasema Bwana asante. Watu wana uhakika na Mungu wao Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wana uhakika na Mungu wao, hakuna mbwembwe. Biblia inasema hivi, walipokuwa anapiga magoti na akijua kabisa ile ni marufuku, wale waliomshtaki wanamfuatilia kwa nyuma waone makosa yake. Walipogundua makosa yake, wakapeleka umbea kwa mfalme. Mfalme, tulisema mtu yoyote akionekana anakiuka anatakiwa atupwe kwenye tundu la simba, si ndio? Ndio. Na si unajua mfalme, sheria ya Wamedi haiwezi kubadilika? Ndio kabisa. Ni nani huyo? Mfalme asijue anayesemwa. Baada ya dakika chache anaambiwa ni Danieli, miongoni mwa wale watoto wa Yuda. Na unajua mfalme alikuwa anampenda sana Danieli. Alipoambiwa hilo neno, Biblia haisemi ilikuwa saa ngapi, sijui ni mchana, sijui ni asubuhi, na vikao vingi vinafanyikaga asubuhi, lazima inawezekana itakuwa ilikuwa asubuhi. Ndio nakueleza, kwa sababu mimi najua tu Biblia inavyosema alijikaza mfalme mpaka jua likazama. Maana yake kuna muda aliyokuwa anaambiwa hayo maneno kwenye hicho kikao haijasema. Inawezekana ilikuwa asubuhi, sababu vikao si vinafanyika asubuhi. Haleluya. Sasa angalia Biblia inavyosema. Inasema hivi, mfalme akakasirika sana. Kwa nini anakasirika baada ya kuambiwa Danieli? Anakasirika, akajitaabisha moyo wake, roho yake. Atamuokoaje Danieli? Lakini sheria inambana, kiti cha ufalme kinambana, ameshagonga muhuri, hawezi kumuokoa. Anampenda, lakini atamponya namna gani? Hapo ndipo mahali ambapo unapita unajikuta hata wale wanaokupenda hawawezi kufanya chochote kwako.
Anabakia mmoja tu. Haleluya. Ukiona hali hiyo kwenye maisha yako, ujue amebakia mmoja. Ukiona mpaka mume unayempenda unamjaribu kumwambia tuombe, anakwambia nimechoka. Unajaribu kumwambia mume wangu niombee, anakwambia sijisikii vizuri. Ujue na yeye hana msaada saa hiyo, lakini amebakia mmoja tu. Haleluya. Unajaribu kumwambia mke wangu, hebu tuombe sasa, na yale inaona hali sio swali, hebu tuombe, mambo yamenifika shingoni. Mke wako anakwambia kwa kweli nimechoka, hata mimi sijisikii kuomba, najisikia kuchoka. Unajaribu kumbembeza, we mke wangu, wala usigombane naye, usianze kusema wanawake wengine hawa atakuwa amepoa kiroho. Hajapoa kiroho. Mungu anataka akuonyeshe kwamba amebakia yeye peke yake. Haleluya. Kuna watu wananielewa. Jina la Yesu libarikiwe. Na Biblia inasema wakati ule mfalme amejitabisha, muda umefika kama wa sasa, saa 12 jioni, jua linaenda kuzama. Amejitabisha kumwokoa, imeshindikana. Mawaziri wakarudi wakasema, wewe mfalme unachelewesha nini hukumu? Uligonga mwenyewe hii sheria, na unajua sheria za Wamedi hazibadiliki, uligonga mwenyewe. Basi akaamuru, mleteni Danieli, mleteni. Wakaenda kumkamata. Inawezekana na njiani walikuwa wanashangilia, wanasema tumemkomesha, ameona sasa kwisha habari yake. Unatuletea Mungu wenu hapa, Mungu, Mungu, tutamuona huyo Mungu sasa. Daniel ametulia tu, hana haraka. Wanamkamata Danieli, Mungu anaona. Wanamdhalilisha, wanampitisha kwenye mtaa, Mungu anaona. Kama kungekuwa na defender kama leo, ungesikia kingola pie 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 pie, kakamatwa mtu anayekwenda kinyume na sheria ya mfalme. Mungu anaona. Biblia inasema walipomfikisha kwa mfalme, mfalme anachosema, anasema hivi, Danieli, Mungu wako unayemtumikia atakuponya. Huyu ni mtu ambaye hamjui Mungu wa Israeli, lakini alimheshimu Mungu wa Danieli. Haleluya. Anasema atakuponya. Biblia inasemaje? Inasema hivi, wakamchukua Danieli wakamtupa kwenye tundu la nini? La simba. Alafu kukagongwa jiwe juu, kukawekwa na muhuri wa mfalme na muhuri wa wakuu wake. Maana yake lile jambo Danieli maisha yake kwa hiyo, yaani unaandikiwa kabisa pale kwamba Danieli hayupo, ameshakufa na nafasi yake iko wazi. Wasijue, huwezi kumtangazia mtu kafa bila kujua Mungu wake atakachofanya dakika chache. Jina la Yesu libarikiwe. Wametangaza kafanya nini? Kafa. Inawezekana siku ile wamerudi kwao, wanasimulia na wake zao, waliweka na sherehe, tumemmaliza Danieli, tumeondoa kiwingu kazini kwetu, kwisha habari yake. Na wanawake wasivyokuwa na adabu nao wanapiga, hey, afadhali mme wangu, afadhali. Hamjui kinachofuata. Nafikiri nyama za watu zinaliwa kirahisi rahisi. Mume wako ana hey, afadhali, afadhali. Na tutoto tunasema kweli, kwa baba wewe ndio unaenda kurisi kiti cha Danieli, akajui kinachofuata. Amen, amen. Kuna viti huwezi kuvilisi kirahisi, havirisiwi. Unanisikia ninachosema? Biblia inasema ule usiku wakati hao wengine wanashangilia, mfalme hakulala. Vile vinanda amezoea kusikia, usingizi ukampaa. Mfalme hana amani, hana raha, usiku kucha amekesha. Kwa nini? Kuna mwenye haki mmoja anayekaa na Mungu aliye hai ametupwa kwenye tundu la simba. Mungu mpaka wanamtupa, anaona tu, amenyamaza tu. Kama ambavyo wewe mpaka unapita mahali wa ukoo na kuinukia, wanasema lizezeta hili halina chochote. Mungu anaona tu, anawachukulia pumzi, anasubiria waone watakachokiona dakika ya mwisho. Haleluya!
Ndio maana kuna vitu vinapotokea usiseme Mungu hayupo. Kuna saa Mungu anatulia, anaona tu, anasubiria mpaka wajipe matumaini, waseme tumemmaliza huyu mwanamke, hana tumaini tena. Ndio anashangaa kule waliko kutupia, huko huko ndiko Mungu anaenda kukuepua, anaenda kukutoa huko ndani. Wanajiuliza, tulijua tumemuua, kainukia wapi? Haleluya! Sasa unisikilize. Biblia inasema hivi, ule usiku, asubuhi na mapema, mfalme huyo huyo badala ya kwenda kwenye kikao, yeye anaenda kwa Daniel. Usilete mchezo na watu wanaokaa na Mungu. Kwa nini hajalala usingizi? Nani asiyependa usingizi? Akasema nikichelewa hapa, siku inayofuata naweza kosa usingizi tena, ngoja niwahi haraka. Biblia inasema akafika pale. Alipofika asubuhi na mapema, aliita kwa huzuni. Unaelewa maana ya kwa huzuni? Maana yake moyoni anajua Danieli amekufa. Anajua akiita ile sauti atakutana na simba. Anasema, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu, Mungu unayemtumikia aweza kukuokoa na simba hawa? Yeye mwenyewe aliwajua simba wanachofanya. Hakuna aliyewahi tupwa mle akatoka mzima. Sasa Daniel inakuwaje? Alipoita hivyo, anasikia Daniel anarudisha sauti yenye upako. Anasema, mfalme, uishi milele, kwa kuwa sikuonekana kuwa ninatia mbele zako, wala hatia mbele za Mungu wangu aliye hai. Mungu amemtuma malaika, amekuja hapa. Usiku mzima sisi tulikuwa tunapiga stori na malaika hapa. Hawa simba walinyamaza. Simba wamekaa wanamuona. Alafu Daniel inawezekana alikuwa amekaa mle ndani anawauliza, nyie simba vipi? Hii nyama mnaweza kuila hii? Hii hailiwi. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema simba hawa hapa wamekaa wametulia tu, wana njaa sawa, lakini huu mwili hauliwi na hawa simba. Kwa hiyo Mungu amemtuma malaika na huyo malaika ameniponya na nguvu za simba. Yule mfalme hakuamini. Furaha aliyokuwa nayo akasahau kama aligonga muhuri, akasahau kama kuna baraza la mawaziri, akasahau kama kuna watu wataenda kumshtaki. Akasema, hey, mtoeni Danieli, mtoeni Danieli. Wanamtoa Danieli. Biblia inasema anatoka akiwa salama, hakuna zala lolote lililompata. Alipotoka kwenye lile tundu la simba, akasema hii kesi haiishi. Hao waliomshtaki Danieli kapona sasa, tuwajaribu na wao tuone kama simba huwa hawaui. Akawashika akasema hatutawajaribu wao peke yao, kwa sababu kama asingewajaribu wale asingejua kama kweli simba hawaui au wanaua. Kwa hiyo akawachukua akasema, nyinyi si ndio mlimshtaki Danieli? Kamata na wake zenu mliosherekea usiku kucha na tutoto twenu tulitokuwa tunasema baba utapata cheo, dadi unaenda kupanda cheo, kamata tote. Akasema sasa tunawatupia tuone kama hawa simba inawezekana hawana meno, ndio maana hawajamuua Danieli. Walipowatupia, Biblia inasema wakiwa juu juu, hawajafika chini, simba wakawafuata juu kwa juu, wakakamata mifupa yao, wakawavunja vunja, wakawaangamiza wakiwa juu kwa juu, juu kwa juu. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo wengine wanakufa, mwenye haki anayekaa na Mungu atapita hapo hapo na atakuwa salama. Hii ndio sababu ya kukaa na Mungu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anapodhihirisha ukuu wake, haijalishi umetupwa wapi dada. Hata kama umetupwa kwenye shimo na watu wamegonga muhuri na wachawi wamegonga muhuri, wanasema ugonjwa huu hautakuja kumwacha, mateso haya hayatakuja kumwacha. Wamegonga muhuri, wamegonga mihuri yao, hawajui kwamba yuko Mungu aliye hai, hawajui kwamba yuko Mungu anayeweza, hawajui kwamba Mungu atakufuata mpaka shimoni, hawajui kwamba Mungu atakuja huko ulikofichwa, wakiwa wanatarajia kwamba watasikia habari za msiba, wataona ukiibuka toka shimoni, mwenye afya njema kuliko jana, mwenye afya njema kuliko juzi, mwenye afya. Haleluya! Haleluya!
Usiogope tundu la simba, Bwana anaweza kukuokoa. Usiogope, usiogope kwenye shimo ulikotupiwa. Bwana anaweza kukuokoa. Bwana anaweza kukuokoa. Bwana anaweza okoa familia yako. Bwana anaweza okoa ndoa yako. Bwana anaweza okoa watoto wako. Bwana anaweza okoa uchumi wako. Hata kama umefilisika leo, hautafilisika milele, kwa sababu Bwana anaishi, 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 kwa sababu Bwana, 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 Bwana anaishi. Haleluya. Unanisikia mtu wa Mungu? Inuka kwa ujasiri, kwa sababu Bwana anaishi. Mungu wetu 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 anaishi. Nasema Mungu wetu anaishi. Nasema Mungu wetu anaishi. Haleluya! Jesus. Mungu anaishi. Anayeweza kuokoa, kuponya na kufanya ishara mbinguni na wapi? Mbinguni na wapi? Mbinguni na wapi? Kumbe Mungu si tu kwamba anafanya ishara duniani, mpaka mbinguni. Huyo ndiye anakaa ndani yako na kuambia vitu vilivyofichwa kwenye mashimo, vilivyotupwa kwenye matundu ya simba, kwamba vitauawa, vitaharibiwa, wamevigongea na muhuri, lazima vichomolewe huko. Kama ni afya yako lazima ichomolewe. Kama ni uchumi wako lazima uitoke huko. Lazima malaika waende wakatoe huko. Lazima malaika waende wakawatoe watoto wako. Lazima malaika waende wakakutoe huko. Lazima malaika waende. Endelea usiache, endelea usiache. Endelea usiache, endelea usiache. Naona kuna jambo linatokea. Kuna vitu vinasalimu amri. Kuna ngome zinabomoka. Kuna kuta zinabomoka. Kuna minyororo inadondoka kwenye mikono. Kuna kuta zinabomoka. Kuna kuta zinabomoka. Hey, kuna kuta zinabomoka. Rima sandala bakaya. Rindo robo sikirianda. Kwa jina la Yesu aliye hai, hii ni saa yako. Ilikuwa kwa Danieli, inakuwa kwako sasa. Ilikuwa kwa Danieli, inakuwa kwako sasa. Hao maadui waliokuonea muda mrefu, kibao kinabadilika, kibao kinabadilika, inakuwa kwako, inakuwa kwako, inakuwa kwako, inakuwa kwako, kwa jina la Yesu aliye hai. Ya taratibu, taratibu. Endelea binti, endelea binti. Familia yako imezikwa kwenye mashimo, hayo mashimo yanatapika. Makaburi yanaachia ndoto za watu, makaburi yanaachia maisha ya watu, makaburi yanaachia maisha ya watu, makaburi yanaachia ndoto yako inarejeshwa. Familia zilizoshikiliwa jioni ya leo, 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 mambo yanabadilika kwenye maisha yako, mambo yanabadilika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Jioni ya kwako, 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 mambo yanapinduka, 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 yanapinduka kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna maonezi tena juu yako. Ninatangaza katika enzi zote za giza, hakuna maonezi juu yako. Viti vya enzi vinashushwa, viti vya kifalme vinashushwa,